Yanga oye!
Sawa sawa.
Wakati mkurugenzi wa matawi na wanachama, sasa mbona unaondoka? Wakati mkurugenzi wa matawi na wanachama anazungumza Kumbuli, na mimi nikasema nitumie fursa hii kuchombeza cha kwangu hapa. Kumbuli ameanza kazi ya NMB siku 3 leo, na uzuri mabosi wake wapo. Katika hizi siku 3 alizoanza kazi, jana alikuwa na kazi ngumu kweli kweli. Mkurugenzi, jana Kumbuli amezururishwa Mbagala kwenda kugawa tiketi jana, akabidhiwa tiketi karibia 1000.
Kazurura. Kazurura Mbagala. Vipi?
Ukimkuta mtu ana nguo nyekundu mpe. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia viongozi, huyu kijana mmemtoa Yanga na afya yake.
Kabisa.
Hizi harakati za mtaani zinazompa wasiwasi wetu. Sije kamaliza miezi 3 Kumbuli akawa kama mimi, mwili ushapungua. Asante sana NMB. NMB umetufanyia kitu kikubwa sana kwenye klabu yetu, kuja kuelewa maana ya documentary na kukubali kuidhamini ifanyike, wanachama wa Tanzania waweze kuiona, ni jambo kubwa kwelikweli ambalo benki ya NMB imelifanya kwa klabu yetu. Haji mwanzo aliomba tuwapigie makofi na mimi nafanya hivyo hivyo, tuwapigie tena makofi NMB.
Halo? Namna. Salama. Ah, saa 6:30.
Kwa sababu ya ufinyu wa muda na ndugu zetu wanahabari wako na majukumu mengi ya kufanya siku ya leo, nimuomba mwenyekiti wangu hapa tupumzike angalau kwa dakika 15 kwenye kikao chetu, tuwape nafasi waandishi, yapo ambayo wanataka kuwahoji wanachama ambao mmehudhuria hapa, hususan kuhusu mwaliko huu ambao Rais wa klabu ya Young Africans amewapatia.
Njoo hapa Jangwani, makao makuu ya Yanga Njoo kwenye saa 6:30.
Kwa hiyo tuwape fursa hii wawafanyie mahojiano wale ambao wanatamani kuzungumza, alafu baada ya 15 tutarudi sasa hapa ndani kuendelea na kikao chetu kama tulivyokuwa tumekipanga. Asante ndugu zangu waandishi, mnaweza kuendelea.
Lakini hakikisha kila mwana Yanga popote pale alipo anaipata documentary hii kupitia Azam Max. Sasa Azam Max ni application ya simu maalum ambayo ukiwa nayo humo ndani sasa ndio utaipata documentary ya Yanga. Kwa hiyo kuanzia sasa hapa tunapozungumza, kila mmoja wetu ambaye hana Azam Max afanye jitihada mahususi za kuweza kuidownload kwenye simu yake ili aweze kwenda kuiona baadaye. Na uzuri wenyewe pia wapo, watatupa maelekezo, watatusaidia namna gani ya kuweza kufanya. Kwa ukiingia kwenye Azam Max, documentary hii itapatikana. Na sisi sasa tuwe mabalozi kwa wale wanachama wetu katika matawi yetu ambao hawajapata nafasi ya mwaliko, nao wanabidi waende wakaione, basi tuwaelekeze namna ya kupata Azam Max na kwa bei nafuu sana, shilingi 2500. Kwa hiyo unaingia kwenye Azam Max pale, unalipia 2500, unachagua kifurushi cha kuona ile documentary ya Yanga. Sisi kama viongozi ni wajibu wetu kuhakikisha kila mwana Yanga amekuwa sehemu ya historia hii, kwa sababu kuona ni sehemu ya kuwa na wewe ni sehemu ya historia, kwa sababu unaona, unaifahamu, inakaa kifuani mwako. Sasa kazi yako ni kuihadithia. Kwa hiyo katika matawi yetu huko, pamoja na kwamba tunahamasishana kulipia wanachama, kujisajili, lakini swala pia kwamba je, umeshaiangalia documentary ya klabu, iwe ni sehemu ya ajenda, si ndio jamani? Kwa sababu hiki kitu chetu sisi, hii ni hadithi yetu sisi, lazima tuifahamu ili tukawahadithie na wengine. Na kwa kweli niwahakikishie nyinyi ambao mmeshapata bahati, tuombe tu Mungu atupe uhai na uzima, Jumatatu ifike tuwepo, mtajionea ni kwa namna gani documentary hiyo imeandaliwa na kwa uzuri kiasi gani. Kuna mambo ambayo yatawapa picha kubwa zaidi ya kuifahamu klabu yenu vizuri, kuona ni namna gani viongozi wanapambana, wachezaji. Ule ushindi tunauona pale unaanza mbali sana, lakini na nyie pia ni sehemu ya ushindi huo. Tumekuwa tukikutana mara nyingi sana kwenye ukumbi wetu maarufu kule, tukipanga mikakati, tukipigiana simu, tukupeana mbinu mbalimbali. Kwa na nyie ni sehemu ya mafanikio haya. Sasa tunaenda kuikamilisha historia kwa sisi wote kwa pamoja, wanayanga wote tuifahamu, na huwezi kuifahamu bila kuiangalia, si ndio? Kwa sisi viongozi tuliofika hapa, tukitoka hapa Na baada ya siku ya Jumatatu tuibebe hii ajenda kwa wanachama wetu kwamba kila mmoja ahakikishe ameitazama. Shilingi 2500. Mimi naamini kabisa, naamini walio wengi katika sisi wanayanga tuna uwezo wa kupata shilingi 2500 na kwenda kuiangalia documentary hii. Masharti ndio kama hayo kwamba uende uka download Azam Max, na baadaye tunao wenzetu hapa watatufahamisha utaratibu ule wa namna gani tunaweza tukafika katika Azam Max. Lakini pia afisa habari alinidokeza kwamba wanaandaa utaratibu rahisi kwa kupitia pia ile mitandao yetu, platform zetu zile, basi kwa kuna link maalum ambayo kwa shortcut unaweza ukapita pale ukatokea Azam Max ukafanya usajili wako ukaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni maneno ya shukrani, kwa sababu asiyeshukuru kwa binadamu hawezi kumshukuru hata Mwenyezi Mungu, na hayo ndio mafundisho yanatuambia. Kwa hiyo nimeona ni vizuri tukawashukuru wenzetu wa NMB, lakini pia na wenzetu wa Azam Max. Lakini siri nyingine ya mwisho kuwaibia, hii ni siri niwaibie. Siri nyingine, jamaa wamejipanga, NMB wamejipanga, wamesema sasa nyie Yanga mshindwe wenyewe. Si mnaelewa naposema wamejipanga? Wamechukua kidume pembeni yangu hapo. Wote tunamfahamu Bumbuli na shughuli zake. Manake inasemekana tukipimwa DNA za Yanga kwamba nani Yanga sana, ukimtoa mzee Msumi, mzee Mutisha mjanja mjanja huyu mzee Mutisha, lakini mzee Msumi katika hiyo sasa list ya wazee wazee, huyo Bumbuli naye yumo, ingawa yeye sio mzee. Kwa hiyo tuko katika mikono salama jamani, na hili jambo sio la maskhara. Tumekusudia, tumedhamiria, sio kwa maneno tu kwamba sisi ni klabu kubwa, lakini kwa vitendo. Tumejiwekea azma kubwa. Ikifika mwisho wa mwaka huu tumekosa, tumekosa, tumekosa. Kwa sababu hawa wazee wangu, mzee Msumi anakumbuka wakati tunaandaa katiba tulikuwa tunasema lazima tupate wanachama milioni 1 watakaosajiliwa. Tupate wanachama milioni 1. Safari tumeianza, lakini mwaka huu tunakuja na mikakati thabiti madhubuti sana kuhakikisha kwamba tunafika kwenye nini? Kwenye hiyo safari. Kwa hiyo unapoona timu wanasajili maveterani, unajua veterani anaita uzoefu, anaita vitu ambavyo vijana bado hawajavijua vizuri. Kwa hiyo ni veterani kijana, hajazeeka lakini mambo yake si madogo. Kwa baada ya kusema hayo, niseme ni kama kikao kimeanza, tutamrudishia afisa habari hapa, atatufungulia njia namna gani tutakwenda, na yeye ana maneno yake, then sasa tutaanza kuambiana yale ambayo tumeyakusudia.